Kwa maisha yangu. Najua Bwana,
Najua Bwana anatengeneza njia,
haleluya, yeye anatengeneza,
anatengeneza njia kwa ajili yangu.
haleluya. Mimi najua Bwana,
Najua Bwana anatengeneza njia,
anatengeneza,
anatengeneza njia kwa ajili yangu.
kweli najua Bwana,
Najua Bwana anatengeneza njia,
haleluya, anatengeneza.
anatengeneza njia kwa ajili yangu.
Mungu wetu na Baba yetu, ndivyo ambavyo tunaendelea kusogea mbele zako Bwana. Huu sio wimbo tu, maneno yanatoka kwenye vilindi vya mioyo ya kwamba ni wewe peke yako unayetutengenezea njia kwa ajili ya maisha yetu, hasa katika kipindi cha maisha ya ujane, maisha ambayo sio mepesi wala sio marahisi, lakini Bwana tunajua unatutengenezea njia, maana hata hapa tulipo wewe ni Ebeneza Jehova, kwa sababu umetusaidia. Asante Mfalme wa wafalme, kwa sababu umekuwa pamoja nasi katika kipindi cha kwanza. Asante kwa namna ambavyo umemtumia mtumishi wako Mwalimu Teddy Kwilasa. Asante kwa ajili ya ule ufunuo na maarifa ambayo uliachilia ndani yake na akaweza kuyaachilia ndani yetu. Baba, ninakuheshimu na kukutukuza. Asante kwa ajili ya kila nafsi ya mwanamke aliyeko hapa. Baba, ninaiweka mikononi mwako. Tunajua ya kwamba Jehova ni majira yetu ya kukusikia tena. Mungu, unajua ya kwamba kiu na shauku tulio nayo ni kuona ya kwamba tunatembea katika njia iliyo sahihi, ni kuona ya kwamba tunatembea katika ile reli uliotuweka, e Bwana. Nasi tunaomba hekima yako, nasi tunaomba maarifa yako, nasi tunaomba mashauri yako, ili Bwana tusimame katika njia ile uliyoikusudia kwa ajili ya utukufu wako. Baba, nimekubali unitumie tena majira haya. Ninanyenyekea na kushuka chini sana ili wewe uzidi. Asante kwa sababu utanitumia vile wewe upendavyo, na utakwenda kulibariki neno lako nitakalokwenda kuliachilia ndani ya mioyo ya watu wako, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Amen. Haleluya. Mungu awabariki. Praise. Bwana Yesu asifiwe. Hebu sema kwamba mimi ni mtu wa thamani. Alafu sema mimi sio mtu wa kawaida. Ndivyo ulivyo kwa jina la Yesu. Nimshukuru sana Mungu kwa ajili ya mbeba maono, dada yangu mtumishi wa Mungu Mwalimu Teddy Kwilasa, kwa kuweza kuona ninaweza nikasimama mbele yako leo na kusema kile kitu ambacho Mungu amekiweka ndani ya moyo wangu. Mungu akubariki sana mtumishi wa Mungu. Asante kwa kibali. Lakini pia niendelee kumshukuru Mungu kwa ajili ya watumishi wa Mungu ambao tumeongozana nao mahali hapa. Mama yangu Mama Askofu Pauline Mnai, naomba usimame. Mungu akubariki sana. Lakini pia na timu nzima ambayo tumeambatana, naomba tusimame tuwapungie watu mikono, watu tunaotenda kazi pamoja shambani mwa Mungu. Mungu awabariki sana watumishi wa Mungu. Nimekuja kwa kuchelewa kidogo kutokana na wenye serikali walikuwa wanapita, kwa hiyo tukawa tumesimamishwa mahali kwa muda mrefu sana. Na nilikuwa nimetamani kupata point kuanzia ile sekunde ya kwanza, lakini si haba, nimepata vilivyo vya kwangu. Mimi nimekuja na sema Tumaini jipya ndani ya maisha ya ujane. Tumaini jipya ndani ya maisha ya ujane. Kama ambavyo theme ya semina ya leo inapatikana katika kitabu cha Ayubu, Ayubu sura ya 14 kuanzia ule mstari wa 7 na tusome ule mstari wa 7 mpaka wa 9. Bwana Yesu asifiwe. Ayubu sura ya 14 mstari wa 7 mpaka mstari wa 9, neno linasema, kwani yako matumaini ya mti ya kuwa ukikatwa utachipuka tena, wala machipukizi yake hayatakoma. Ijapokuwa mizizi yake huchakaa mchangani, na shina lake kufa katika udongo, lakini kwa harufu ya maji utachipuka na kutoa matawi kama mche. Bwana Yesu asifiwe sana, na Mungu alibariki neno lake. Nilipokuwa ninaendelea kulisoma hili neno, nikagundua kuna vitu vingi sana ambavyo mara nyingi tulikuwa tunavisoma lakini hatuvipi umaalum, hatuvipi umaanani. Lakini ukiangalia huu mstari wa 7 mpaka wa 9, kwa mtu wewe ambaye una nafasi ya ujane, kuna pointi nyingi sana za kupata hapo na kukuinua na kukupa tumaini jipya katika maisha ya ujane. Tumaini ni nini? Neno tumaini. Neno tumaini nini maana yake? Tumaini ni hali ya nafsi yenye matarajio mema kuhusu mambo yajayo. Ni hali ya nafsi ya ndani ya mtu ambayo inatarajia yaliyo mema kuhusu mambo yajayo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo unaposikia neno tumaini, ina maana ni hali ya kuwa na matarajio. Haleluya, mtu wa Mungu. Ni hali ya kuwa na matarajio. Mtu yeyote asiyekuwa na matarajio ya kupata jambo fulani hawezi kuwa na matumaini. Sawa eh? Nikimaanisha ya kwamba hata kama tumefiwa, bado tunayo matarajio. Si ndio watu wa Mungu? Ya kwamba huyu mwanaume ameondoka, lakini ninalo tarajio jingine jipya, ambalo hilo tarajio ni kuambatana na Mungu wako. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo hali nzima ya tumaini ni kuwa na matarajio. Lakini pia tumaini ni moja kati ya nguzo tatu za Ukristo. Ni moja kati ya nguzo tatu za Ukristo. Kutokana na sehemu yangu ilivyo ndogo hapa, inanipa shida kufungua Biblia na kitabu. Naomba ufungue Wakorinto wa kwanza 13:13. Kitabu cha waraka wa kwanza wa Wakorinto 13:13. Aliyepata naomba asome. Basi inadumu imani, upendo na tumaini. Na katika hayo lililo kuu ni nini? Ni upendo. Kwa hiyo neno tumaini ni kati ya zile nguzo tatu. Ukisoma hiyo Wakorinto wa kwanza 13 utaona namna ambavyo inaelezea swala zima la upendo. Ukitaka kujifunza swala la upendo utasoma hicho kitabu. Lakini sasa pale mwisho anasema hivi, katika yote hayo niliyoyafundisha inadumu imani, tumaini na upendo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kitu kinaitwa tumaini ni mojawapo ya nguzo iliyoko ndani ya maisha ya Mkristo. Sasa tunapokuja kwa mtu anayeitwa mjane, mimi wanasema inakuwa ni mara mbili yake. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Maisha ya ujane ni maisha yaliyojaa upweke. Ni maisha yaliyojaa upweke. Lakini ni maisha yaliyojaa dharau. Ametoka kuongea mtumishi wa Mungu hapa Mwalimu Teddy. Lakini ni maisha yaliyojaa matukano. Ni maisha yaliyojaa fedheha. Yaani kwamba ukishasikika kwamba wewe ni mjane, kuna hali fulani watu wanaanzaga kukuchukulia. Kuna hali fulani watu wanaanza kukutazama. Hawakutazami kama yule Teddy wa siku zote, wanakutazama kama Teddy mwingine. Bwana Yesu asifiwe. Na katika huo mtazamo mara nyingi hauwi mtizamo chanya, unakuwa mtizamo hasi. Naenda taratibu watu wa Mungu ili tuelewane. Najua hapa wako wengine ambao sio wajane, lakini ni afya kusikiliza. Bwana Yesu asifiwe. Ingawa tuombei kabisa muitwe neno hili linaitwa mjane, ila ni afya kusikiliza. Watu huwa wanaona kwamba mwanamke aliye mjane ni mwanamke ambaye hawezi. Nilikuwa namsikia mtumishi wa Mungu alipokuwa anasema tunatembea katika hali ya ujane na maisha fulani vya kujihurumia. Mwalimu Teddy, ile hali ya kujihurumia wakati mwingine sio kwamba tunajihurumia tu, ila ni kutokana na mtazamo ambao watu wanakuwa nao juu yetu kama wajane. Kwa hiyo ule mtazamo wanaokuwa nao juu yetu unatusababisha tujione ya kwamba ni watu ambao tumekandamizwa, tujione ya kwamba ni watu ambao hatuwezi, tujione ya kwamba ni watu wanyonge fulani hivi. Lakini ashukuriwe Mungu aliyetuandalia neno lake ya kwamba bado liko tumaini, hata kama mume wako ameondoka. Aliyeondoka ni mume wako, lakini yule aliyekuumba angali bado yuko pamoja na wewe. Katikati ya hali utakayotembea ya mashutumu mengi, ya aibu nyingi, ya fedheha nyingi, yeye bado yuko pamoja na wewe. Na ndio maana anasema yeye atafanyika kuwa mume. Bwana Yesu asifiwe. Na mjane uliyeko hapa, kuanzia leo ukirudi nyumbani, anza kusema ninakataa maneno yoyote yanayotamkwa juu ya wajane yanayosababisha kunifanya ni stuck kwenye maisha yangu, yanayosababisha kunifanya nijione ni mtu dhaifu, yanayosababisha nijione ni mtu ambaye sina uelekeo. Ukisimama kuomba kuanzia leo, jitenge na maneno ambayo wanadamu wameyaachilia kwenye mtazamo wa mwanamke anayeitwa mjane. Niliwahi kuongea mahali nikasema hivi, mbali ya kwamba maisha ya ujane yamejaa fedhea, mbali ya kwamba maisha ya ujane yamejaa matusi, lakini ujane sio tusi. Yaani kuitwa mjane sio tusi. Ujane ni hali ambayo inamkuta mtu katika hali ya kuishi duniani. Hakuna mtu aliwahi kupeleka application ya kwamba anataka kuwa mjane.
Hakuna mtu ambaye aliwahi kumwambia Mungu, nimeishi na huyu mwanaume sasa yatosha, nataka kuwa mjane. Huwa tunajikuta tu ya kwamba kufumba na kufumbua tunaitwa wajane. Sasa kuitwa mjane sio tusi, na kuitwa mjane sio kilema. Sijui kama unanisikia. Kwa sababu mimi ni mjane sio kwamba siwezi kufanya kazi. Kwa sababu mimi ni mjane sio kwamba siwezi kutafuta maisha. Kwa sababu mimi ni mjane sio kwamba sistahili kujipenda. Aha. Haleluya! Haleluya! Ni rahisi sana ukajiita mjane, ukaitwa mjane, alafu ukajikuta hata kujipamba, hata kujipenda. Mjane ni mwanadamu kama mwanadamu mwingine aliyeumbwa kwa sura na kwa mfano wa Mungu. Kwa hiyo ishu ya kuitwa mjane isiwe sababu ya kunizuia kuvifanya vingine ambavyo wengine wanafanya. Lakini maadamu hicho kitu ni kizuri na ni sahihi, nitafanya kama wanawake wengine wanavyofanya. Kitu ambacho nakatazwa kuto kukifanya ni dhambi peke yake. Bwana Yesu asifiwe. Nimetangulia kukuambia ya kwamba maisha ya ujane yamejaa dharau. Kuna mtu mmoja akaniambia hivi, mtumishi, tunashukuru sana kwa utumishi ulionao, tunakuelewa sana, lakini mtumishi, ili ukubalike kwenye jamii inabidi uolewe. Nikuongeze sauti? Nikuongeze sauti? Sikia, kuna mazingira fulani tumewekwagwa wajane eziifu kama ni watu ambao tunatakiwa kuishi kwenye kadunia kakwetu, kwamba kuna mambo ambayo wanawake wengine wao wanapaswa kuyafanya, lakini wewe uliye mjane hupaswi kuyafanya. Nikamuuliza mtumishi wa Mungu, kitu gani kitakwamisha utumishi wangu na ujane? Kwa sababu toka mwanaume ameondoka bado nachapa mwendo, wala sioni nguvu za Mungu zikipungua nikiwa na madhabahuni, wala sioni nguvu za Mungu zikipungua nikiwa nyumbani. Zaidi sana tunaona nguvu zinaendelea, tunaona nguvu zinaongezeka, kwa sababu hatuna kinachotuzuia, hatuna kinachotukwaza, hakuna kinachotuwekea mpaka. Tukiamua kukesha siku tatu tunakesha, tukiamua kutoka kwenda vijijini tunaenda. Nikamuuliza, nini kinakufanya unione kwamba sistahili kutumika bila mwanaume? Mitazamo ya wanadamu, namna wanavyomtazama mwanamke mjane. Mwanamke mjane akipendeza anataka kuchukua waume za watu. Shindwa pepo, rudi kuzimu. Nasema shindwa pepo, rudi kuzimu. Nasema shindwa shetani, rudi kuzimu. Kupendeza tutapendeza, kuupala tutaupala, na Yesu tumembeba, na mbinguni tunakwenda, na watoto wanaishi. Haleluya! Haleluya! Sikia nikwambie mtu wa Mungu. Nilikuwa namwambia hivi shetani, ulifanya makosa sana kutanguliza huyu kijana, kwa sababu umewasha moto ambao hautazimika. Maana wakati alipokuwepo kulikuwa na kaspidi governor fulani hivi unawekewa. Saa hii nikamwambia shetani, nakupa pole, kwa sababu hata kupendeza nitapendeza vile Mungu anavyotaka nipendeze. Jamani, hivi haya mambo yanakwendaje? Hunipi fedha, kwa nini unipangie bajeti ya kupendeza? Kwa nini unipangie bajeti ya mavazi? Hunipi fedha. Sasa nilipokuwa nimetoka tu kufiwa, Nikawa nimeenda mahali kwenye kusanyiko la watu wa Mungu. Na katika lile kusanyiko wanawake tumekaa hapo, baadaye waume zao wakawa pembeni, wakaniita kwa ajili ya kunipa pole. Wengine hatujaonana. Kwa hiyo baada ya hapo nikaanza kuona wale wanawake ambao tulikuwa tunakuwa tu pamoja ni kama vile wameanza kufanyaje? Wanajivua gamba. Wakawa wameanza kujivua gamba kwamba huyu mwanamke saa hii hatutakiwi kuambatana naye, maana kwa sababu hana mume atakimbilia mume wetu. Wakasahau ya kwamba tunaye mume ambaye anazidi wanaume wa dunia, mume asiyekuwa na michoko wala asiyelala nje ya nyumba yake, mume anayejua kutunza, mume anayejua kulea, mume anayejua kusomesha, mume anayejua kujali. Haleluya. Sasa kile kipindi cha mwanzo kuna unyonge fulani unakuwa nao. Ameongea pointi nzuri Mwalimu Teddy. Akasema hivi, nenda kwenye Biblia yako ya kwenye simu, nenda kagugo pale kaandike wajane, itashuka mistari yote inayomhusu nani? Mjane. Chukua iliyo saizi ya kwako. Chukua ile inayokufaa. Chukua ile ambayo unaona kwamba saa hii kwa nini mbona maisha nayoishi ni tofauti na vile nilivyokuwa mwanzo. Kwa hiyo hawa watu walipoanza kujivua gamba, kuna kahali unakasikia huku. Kuna unyonge unatokea. Kuna ile hali unahisi ya kukataliwa. Na mara nyingi huwa nasema semina za ujane asifundishe mtu asiye mjane, kwa sababu hajawahi kujua kidonda. Kidonda. Na ndio maana hata zikifundishwa na watu ambao sio wajane, mafundisho hayo hayana athari. Wajane wataenda watasikia, na kuna ile kawaida mkienda pale mpewe chumvi, mpewe sukari, mpewe sabuni, mtaondoka. Sabuni, sukari vinaisha. Lakini lile neno ambalo mtu siye mjane amelisema, unatufundishaje kitu ambacho hujakiishi? Hujapitaje mahali? Unamwambiaje mtu nyamaza wakati hujawahi kulia? Utamwambia mtu nyamaza kwa sababu ulishawahi kulia, alafu ukamwambia ya kwamba bado liko tumaini. Mimi nilishawahi kulia, lakini alitokea mwanaume wa wanaume akanifuta machozi. Kwa hiyo nakutia moyo hata wewe mwanamke mwenzangu, nyamaza, futa machozi. Maisha ya ujane sio mepesi, na maisha ya ujane sio ya lele mama. Lakini ashukuriwe Mungu kwa sababu tunayaweza mambo yote katika yeye atutiaye nguvu. Nikilisoma hilo andiko halijamsema kwamba isipokuwa mjane. No. Tunayaweza akiwemo mjane. Kama wewe unaweza kujipamba, hata mjane anaweza kujipamba. Kama wewe unaweza kusomesha, hata mjane anaweza kusomesha. Kama wewe unaweza kujenga, hata mjane anaweza kujenga. Kwa nini mjane akijenga uone kwamba liko buzi linalomjengea? Kwa nini mjane akifanya mambo makubwa unahisi kwamba hawezi peke yake? Akinunua gari, kuna mfadhili, kuna mfadhili. Hivi hao wafadhili basi wanakuwaga wazuri jamani, wanaoweza kutununulia mpaka magari. Bwana Yesu asifiwe. Maisha ya ujane ni maisha ambayo yani watu huwa wanahisi kwamba tuna kakilema fulani. Bahati mbaya hatuna kilema. Tuna viungo vyote vimekamilika, alafu tumeaminiwa na Mungu.
Niliwahi kufundisha mahali nikasema hivi, unapoona umefikia stage ya ujane, jua ya kwamba umeaminika sana na mbingu, ya kwamba unastahili kuwa mume wa Bwana Godi. Hujanisikia vizuri? Ukishaona unaingia kwenye stage ya ujane, umeaminiwa na mbingu, unavyo vigezo na masharti ya kufanana na kuwa mke wa Mungu. Kwa maana hiyo nataka kusema hivi, Mama Mnai, usinichukulie poa, kwa sababu viwango vyangu sio vya kwako. Hapa nilipo mimi nimeolewa na Mungu. Hiyo position bado huna, hata kama unaitwa mama askofu. Nikishafika maeneo hayo huwa najiona mimi ni somebody, kwa sababu neno la kuitwa mke wa Mungu, my Lord, ni neno la maana sana hili. Mke wa Mungu. Sikieni, naongea na kanisa. Wewe ambaye Mungu bado amekupa mume, endelea kuombea sana huyo mume wako, na umeaminiwa kuwa na huyo mume. Sawa? Sawa watu wa Mungu. Na mume anapoondoka, usione kwamba ndio umekwisha. Mwanaume anapoondoka unapandishwa grade ya juu. Mwanaume anapoondoka unapelekwa new level. Wewe sio mwanamke wa kawaida tena. Na ndio maana hata maisha yako hayatakiwi kuwa maisha ya kawaida kawaida. My Lord, niwaambie point. Mjane utakapoishi maisha ya kawaida, unamfedhehesha mume wako ambaye ni Mungu. Umenisikia hiyo point? Kwa hiyo ina maana ziko haki ambazo kama wajane tunatakiwa kwenda nazo mbele za Mungu. Wangapi wako kwenye ndoa hapa? Mbarikiwe na Mungu atutunzie sana hao wa baba. Okay. Unapoenda chumbani kwako huwa unapiga hodi? Unapigaga hodi? Kwa sababu ni wapi? Aha. Watoto wanapoingia kwako, watoto wanapiga hodi, si ndio? Aha. Oh. Wewe unapotaka kitu kwa mume wako huwa unajipanga ni mwanzaje anzaje. Mlioko kwenye ndoa mwe mnajibu. Yaani unajipanga kwamba ni mwanzaje anzaje, yani mimi nataka hela ya chakula. Kwa hiyo sio kwamba mwanaume anajua ni jukumu lake. Haleluya. Sasa ndivyo ilivyo hata kwa mwanamke ambaye ni mjane lakini anajitambua. Mjane lakini ana kumbuka, tunazungumzia tumaini jipya ndani ya maisha ya ujane. Unapokuwa mjane, the way unavyomwendea Mungu ni tofauti kabisa na wanawake wenye waume zao. Kwa sababu mimi nimewahi kuomba nikiwa na mume na ninaomba nikiwa sina mume, na hiyo na tofauti. Saa hizi nimefika tu kitengo nikiwa sina hela namwambia Yesu na hela. Yesu naomba hela. Yesu naomba ada. Yesu naomba mavazi. Na unaposema Yesu anasikia. Kwa sababu mwanamke aliye mjane hana mahali pengine pa kuomba.
Nisikia, hana mahali pengine pa kupiga hodi. Tukishaitwaga wajane na simu watu wanatublock. Nimeshuhudia kwa macho yangu. Wale uliowasaidia sana wale wana block. Wale ambao walisimama kwenye mimbari siku ambapo mume wako amelala hapa, wakasema watoto watasoma shule, wala usijali, sisi tupo, watoto watasoma shule. Hivyo hawaonagi aibu kwanza? Hawaonagi aibu? Baada ya hapo watu hawaonekani wala kuuliza kama watoto wanaendeleaje, na wamesema mbele ya madhabahu. Bwana Yesu asifiwe. Sasa Mungu huwa anavijua hivyo vitu. Ukishafika kuna mahali utakwenda utamwambia mtu kitu akakusaidia kwa urahisi. Kuna kipindi nikapiga simu mahali, nikapiga simu kweli sikupokelewa. Nikalia. Alafu nikajiambia toka siku hiyo, marufuku kutafuta msaada kwa mwanadamu. Msaada wetu ukatika Bwana aliyeziumba mbingu na nchi. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya watu wa Mungu. Haleluya. Kuna pointi moja nikaandika ya kwamba mara nyingi mume anapoondoka unakuwa kama ni mtu ambaye umeachwa wazi. Unakuwa kama mtu ambaye umeachwa wazi. Waliofiwa wananielewa sana. Kwa sababu baada ya mwanaume kuondoka, hata yale yaliyoko sirini yanakuwa peupe. Na kupitia sentensi hii naweza nikaelewa sana watu wa Mungu wanaposema kwamba mwanaume huwa anakuaga ni mwamvuli wa mke wake. Si tunajua mwanaume ndio kichwa, eh? Kiko hapo juu. Anapoondoka kuna namna ambayo unakuwa wazi kabisa. Jua chumba chako, wataanza kukijua chumba chako. Hata wale ambao walikuwa hawaingii nyumbani mwako wataanza kuingia nyumbani mwako. Bwana Yesu asifiwe. Hata wale ambao walikuwa hawawezi kuchukua vyombo kabatini mwako wataingia, watachukua. Bwana Yesu asifiwe. Watafanya chochote kile wanachojisikia kufanya. Na mara nyingi unapokuwa tu umetokea vile kwenye msiba, umetoka tu kwenye msiba, akili yako inakuwa imevurugwa. Bwana Yesu asifiwe. Akili inakuwa imevurugwa. Na kwa sababu akili inakuwa imevurugwa, yani mtu anaweza akafanya tu jambo lolote. Haleluya. Huwa nasema kwamba nina experience nzuri sana ya ujane. Sijamsikia dada yangu, lakini experience ipo. Na ya kwangu inaweza ikawa very heavy, very heavy. Ni ngumu, ni ngumu kutokana na ile ambayo nilikutana nayo. Sasa Isaya 54:4 mpaka 5. Naomba mtu anayepata nisomee. Isaya 54 5. Isaya 54 4 mpaka 5.
Neno la Mungu linasema, usiogope maana hutatayarika, wala usifadhaike maana hutaaibishwa, kwa kuwa utaisahau aibu ya ujana wako, pia mashutumu ya ujane wako hutayakumbuka tena. Kwa sababu muumba wako ni mume wako, Bwana wa majeshi ndilo jina lake, na Mtakatifu wa Israeli ndiye mkombozi wako. Yeye ataitwa Mungu wa dunia yote.
Amen. Bwana Yesu asifiwe. Hili ni neno ambalo wajane ikiwezekana tuwe tunajikumbusha mara kwa mara. Sawa watu wa Mungu. Si umeona mwanzo pale nilisema maisha ya ujane yana fedhea, yana aibu, yana nini? Alafu hapa Mungu anasema hivi, usiogope maana hautatahayarika, wala usifadhaike maana hautaaibishwa, kwa kuwa utaisahau aibu ya ujana wako, pia mashutumu ya ujane wako hutayakumbuka tena. Ujane una mashutumu. Nasema ujane una mashutumu. Lakini bado Mungu anatuambia usiogope. Nilipokuwa katika msiba, kikawa kimetokea kitu kibaya na kigumu nikiwa katikati ya msiba. Na ashukuriwe Roho Mtakatifu kwa sababu nilikuwa nimezungukwa hapo na watumishi wa Mungu. Ila hawakuweza kuzuia nikione kile kitu ambacho kilikuwa kikiendelea katika ule msiba. Na kilikuwa ni kitu kilichobeba fedhea. Bwana Yesu asifiwe. Tunapoyasema maisha yetu kwenye madhabahu, ni nafasi nyingine ambaye anahisi hataweza Mungu kumuinua tena. Haleluya, mtu wa Mungu. Nakumbuka mimi nilipokuwa niko kwenye siku ya pili au ya tatu ya msiba, nikaletewa picha ambayo ni ngumu. Mume wangu akiwa anafunga ndoa na binti mwingine, ndoa ya Kiislamu. Na mume wangu ni mtumishi wa Mungu pia. Na sikuelewa kitu ambacho shetani alikikusudia, lakini haikuwa swala la kumwaibisha mume wangu kwa sababu tayari ni marehemu. Lilikuwa ni swala la kunianika ya kwamba yule anayetembea na kusema ya kwamba unatakiwa mlinde mume wako, leo hii mume wake amepatikana na haya. Bwana Yesu asifiwe sana. Sijui kama itakuwa salama zaidi. Nilipoletewa ile picha, nilisikia utumbo na katika. Niko ndani ya msiba, sijazika mwanaume. Alafu naletewa picha yenye kichefuchefu kama kile. Ashukuriwe Mungu asiyetutoa kuwa mawindo. Unajua kitu nilijibu? Nikasema mbona najua. Najua. Amna shida mtumishi, tulikuwa tunadhani labda ulikuwa hauelewi kinachoendelea. Nikasema kila kitu najua, na alishaniomba msamaha na alishatubu kwa Mungu wake. Unanisikia mtu wa Mungu? Kwa sababu lile lilikuwa ni jiwe la kunimaliza, kwamba mume wake kishaondoka, tunataka na yeye aondoke, watoto waitwe yatima. Kwa mwanamke anayejitambua, kwa mwanamke aliyembeba Yesu, hakuna kitu cha kukuua kabla ya mpango na kusudi la Bwana. Haijalishi atakuwa ni maneno ya fedhea kiasi gani, haijalishi atakuwa ni maneno ya aibu kiasi gani, hakuna litakaloweza kukumaliza kama Yesu hajasema kwamba muda umefika.
Amina.
Usituone tunakuaga wakali kama mbogo madhabahuni. Tumepita mahali hatarishi sana. Tumepita kwenye matundu ya simba. Usifikiri leo hii utaenda kupelekwa kwenye tundu la simba kama Danieli. Matukio unayokutana nayo ni matundu ya simba ambayo yanakotokea kwenye maisha yako. Itajalisha sasa utavuka na Mungu wako au utasikiliza maneno ya watu.
Amen.
Nilipoinuliwa huu mstari ulikuwa ndio kama siku ya kwanza na usoma. Nikaambiwa usiogope. Likaingia ndani yangu. Nikasema, oh Mungu, hata katika hili. Alafu niliposoma huku chini akaniambia utayasahau mashutumu ya ujane. Nikasema wow, Mungu, nimeshikana na wewe, nimeambatana na wewe, siachilii kama vile yule mwanamke aliyetokwa na damu miaka 12. Alitibiwa miaka hiyo 12 hakupata uponyaji. Akasema alipotia nia ndani ya moyo, akasema mpaka niliguse vazi. Hakushauriwa na wainjilisti, hakushauriwa na mitume wala manabii. Nataka nikwambie mjane ulioko mahali hapa siku ya leo, kuna mahali utafika utabanwa kwenye kona, alafu mpaka utasema Mungu nimebaki na wewe. Alafu utaendelea kuichuchumilia taji yako kwamba Mungu, hapa sinyanyuki, hapa sitoki, naambatana na wewe. Ninapovisimulia hapa unaweza ukaona kama ni vitu vyepesi. Watu walipokuja kutawanyika, nimebaki peke yangu nyumbani. Nikamwambia Mungu, tuelewane lugha. Mimi ni mwanadamu, nimeumbwa na kila kitu walichonacho wengine. Nawezaje kutoka humu ndani na hili swala nililokutana nalo? Mungu, tuelewane hapa. Kwa sababu unajua dunia nzima ilikuwa inajua nini kinaendelea. Natokaje hapa mtaani? Kwenye huu mlango natokaje Mungu? Nalia, nalia. Alafu unarudi tena unaambiwa usiogope, mimi niko na wewe. Utaisahau aibu na mashutumu ya ujane wako. Kuna watu mko hapa mmekutana na mashutumu ya kila namna, alafu mkaamua kutulia, kukaa nyumbani, kuogopa maneno ya watu. Mungu alinivua liuso la aibu, akanivalisha sura ya gumegume. Nikafika mahali mtu akinitazama na mimi namtazama, na ninajua kabisa huyu ananishangaa ya kwamba mume wake alifanya 1 2 3. Kwa hiyo kwa kadri anavyoniangalia na mimi namwangalia na namtolea na macho yangu yalivyo makubwa kama unavyoniona. Nikimtazama vile ndani yangu nasikia Betty usiogope. Unapita mahali unakuta watu wanabonyezana kwamba ndio huyu hapa, ndio huyu hapa. Situation kama hizo ni rahisi sana kukufanya ukae chini usiendelee na maisha. Mazingira kama hayo ni rahisi sana kukufanya uanze kupata pressure, uanze kupata vidonda vya tumbo. Maadamu Yesu yupo, hatutapata pressure, hatutaumwa vidonda vya tumbo na maisha yanaendelea, bali ya kwamba wanaume hawapo. Haleluya! Maana liko tumaini kwa Yesu. Ninayo matarajio ya kwamba katikati ya mazingira yoyote kuna mwanaume wa wanaume, kuna mfalme wa wafalme. Aliibeba aibu yangu msalabani. Leo hii ni nini? Hiki hapa kidogo tu hiki. Saa hii nimesimama, wale waliokuwa wakisema wanabaki wanashangaa kwamba huyu katoboa. Tutatoboa kwa jina la Yesu. Nakwambia tutatoboa kwa jina la Yesu. Madam tumaini letu liko kwa Yesu, tutatoboa.
Amen.
Hakuna jambo lililo gumu la kumshinda Mungu. Ni maamuzi yako. Sawa mtu wa Mungu? Ni maamuzi. Nini unaamua? Lakini mimi ninachojua tumaini lipo. Na tumaini ni kuwa na matarajio. Siwezi nikawa na matarajio kwa mtu nisiyemwamini, na kuwa na matarajio na mtu ninayemwamini. Wakati mwingine kwenye hatua ya ujane hata ndugu anakimbia. Naongea na watu waliofiwa hapa.
Ndio.
Mnaelewa hizi situation? Ndugu wanakimbia. Ulikuwa unatembelewa na ndugu zako kila wiki, kila mwezi, hawapo tena. Nilikaa kwenye nyumba yangu na watu 17 na lea 17. Tukipika chakula mlo mmoja ni kilo hizi 3 mpaka 4. Leo hii watoto wangu waliniuliza, mama, alafu sasa walikuwaga wanajua kwamba ni watoto wa mle mle ndani, maana wamezaliwa wamekuta nyomi. Bwana Yesu asifiwe. Wamezaliwa wamekuta nini? Nyomi. Mimi kidogo mume wangu alikuwa kama huko kwao ndio kidogo. Kwa hiyo si mnaelewa hizi familia za Kibantu. Sasa wa kwake plus wa kwangu. Maana mimi nilikuwa yatima. Kwa hiyo na mimi wanaonifuata wako humo humo ndani. Wa kwake wako humo humo ndani. Watoto wanazaliwa wanajua hawa ni ndugu zetu. Alafu leo hii baba hayupo, hawawaoni. Aliniuliza siku moja Sara, akaniambia, mama, hivi kwani wale ndugu zetu wako wapi? Nikamwambia, mwanangu, pambana na hali yako. Ndugu yako ni mimi unayeniona mbele yako. Na ndio maana mimi huwa nashangaa mwanamke anayekimbia watoto, mwanamke anayeacha watoto. Na kiukweli kwa kadri tunavyofiwa, kwa umri tulio nao, ni rahisi tunaolewa. Bado tunalipa, bado tunadai. Ni rahisi. Na hatusemi kwamba hatutakuja kuolewa, hatujifungii hivyo, lakini tunalea kwanza nani? Tunatunza watoto. Watoto wafike mahali waseme heri tumbo hili lililonizaa. Lilikuwa ni andiko ambalo linanitia moyo mara kwa mara. Nikikaa naambiwa, Betty usiogope, liko tumaini. Betty usiogope, liko tumaini. Siku moja akaja dada yangu, nalia nalia kweli, ananiambia, dogo, utavuka, utavuka. Unaniona mimi dada yako? Wewe lia, lia tu, lia tena usinyamaze. Haturuhusiwi kuzuia machozi, lakini lia huku ukimtazama Mungu. Lia huku ukimtazama nani? Ni kweli mambo huwa yanabadilika kabisa, naongea uongo? Hata kama mwanaume alikufa alikuacha na hela. Sijui hivi vitu waga vinakuwaje. Lakini baadaye nimekuja kugundua katika tafakari kwamba Mungu hatakagi kusaidiwa kazi na mwanadamu. Kwa hiyo unakuta vile vitu vyote vinapeperuka, vinayeyuka vyote. Mimi biashara zilikuwa haziendi. Nimefungua duka karibu mwaka mzima sijauza. Nguo zinachakaa tu ziko dukani. Sielewi mtaji wa kwenda China na utoa wapi. Nikajaribu kulima miogo iliyozea shambani. Nawaambia ukweli watu wa Mungu. Na baada ya kutoka kwenye msiba, akili waga inataka kujaribu kufanya kila kitu. Kwamba labda hapa nitaweza, nitatafuta hela hapa nitaweza. Vikapukutika vyote. Mwanaume kaondoka kaniacha na deni la milioni 750. Unafanya mchezo wewe? Msione tunasimama tunamsema Yesu. Tuna uhakika na Mungu tuliye naye. Tuna uhakika na Yesu tunayemsema. Ameniacha na deni la milioni 750, alafu kwenye biashara yake mtaji uko milioni 60. Niulize hizo milioni 750 zilifanya nini? Katika pekua pekua mara ya mwisho kanunulia wanawake magari matatu. Bado kama miezi mitatu hivi anaondoka. Kachukua mkopo benki. Lakini bado neno linasema bado liko tumaini. Kwa mti uliokatwa bado liko tumaini. Kwa harufu ya maji. Kwa harufu ya maji. Alafu anasema hivi, natamani sana hiyo mistari hiyo hapo chini anasema hivi, Ayubu 20 ngapi? 14. Hapo chini anasema hivi, ijapokuwa mizizi yake huchakaa mchangani.
Ndio yale maisha sasa mara baada ya kufiwa pale, maisha yako yanachakaa. Hata ukipaka mafuta, kama hujawahi kufiwa huwezi ukaelewa. Hata ukipaka mafuta hayakolei. Hata ukipaka lipstiki mdomoni, midomo inapasuka. Kwa hiyo unaona bora tu niache. Niko kwenye njia yangu saa hii. Niko kuubeba msalaba wangu saa hii. Bwana Yesu asifiwe. Anasema ya kwamba ijapo mizizi yake huchakaa mchangani na shina lake kufa katika udongo, lakini kwa harufu ya maji, kwa harufu ya maji. Sikia nikwambie mjane uliyeko hapa, haijalishi baada ya mume wako kufa mambo yote yakachakaa. Haijalishi baada ya mume wako kufa mambo mengine yakafa, biashara zikafa, mashamba yakafa. Usikate tamaa wala usiishie njiani. Nakwambia madamu unamtumaini Yesu, ile tu kwamba una chembe ya Jehova ndani yako, maisha lazima yaanze upya, maisha lazima yachipue, maisha lazima yanyanyuke. Haleluya.
Amen.
Huwa napenda kusema Mungu bado hajamalizana na sisi. Yeah. Bado hajamalizana na sisi. Kuna habari ya ITV bado hawajatangaza. Wanasubiri tukio litakalofanywa na mwanaume wa mwanaume. Bado kuna habari CNN hawajaandika kwamba mwanamke mjane amevumbua mgodi wa dhahabu somewhere.
Amen.
Nakwambia mwanamke huyo ni wewe uliyekaa hapa. Usijikatie tamaa wala usichoke njiani.
Amen.
Nakwambia bado yako matumaini. Kwa mti uliokatwa yapo. Usijichukulie kiurahisi. Usijichukulie kiuenyeji. Usiishi kama watu wanavyokutafsiri. Nimeongea neno la maana hapo. Usiishi kama watu wanavyokutafsiri. Wakati mwingine unaitwa malaya na wewe unajua maisha yako na Mungu. Usione ya kwamba basi mimi siwezi tena kufanya kwa sababu nimeitwa malaya. Anayeniita malaya ni mwanadamu, lakini Mungu ninayemtumikia anauona uhalisia wa maisha yangu. Kwa hiyo ninaendelea kuchapa mwendo.
Amen.
Usijichukulie kiurahisi. Liko tumaini. Na kitu kikubwa ambacho nataka niwaambie watu wa Mungu ambao ni wajane, tukishafiwa, Mungu anakuwa ameamua kuwekeza hazina zake ndani yetu. Umenisikia mtu wa Mungu? Mungu anakuwa ameamua kuwekeza hazina zake ndani yetu, kwa sababu viwango vya kutumika vya wanawake walioolewa ni tofauti na viwango vya kutumika kwa mwanamke aliye mjane. Wanawake walioolewa wanawekewa limit. Mwanamke mjane limit yake ni Roho Mtakatifu. Limit yake ni Bwana Yesu. Kwa hiyo ukishaitwa mjane, jiandae kuanza kuingia shambani kuifanya kazi ya Mungu. Ukishaitwa mjane, jiandae kuanza kumtumikia Mungu kwa viwango ambavyo hujawahi kumtumikia. Sio kama umenielewa mtu wa Mungu. Mara nyingi sana, na ukitaka kujua nenda kakisome kitabu cha Luka. Kuna mwanamke mmoja anaitwa Ana. Nataka nimalizie hapo. Kuna mwanamke mmoja anaitwa Ana. Luka sura ya 2 mstari wa 38, 36 mpaka 38.
Neno la Mungu linasema palikuwa na nabii mke jina lake Ana binti Fanueli wa kabila ya Asheri, na umri wake ulikuwa miaka mingi. Alikuwa amekaa na mume miaka 7 baada ya wanawali wake. Naye ni mjane wa miaka 84. Haondoki hata katika hekalu, ila huabudu usiku na mchana kwa kufunga na kuomba. Huyu alitokea saa ile ile akamshukuru Mungu, na wote waliokuwa wakiutarajia ukombozi katika Yerusalemu akawatolea habari zake.
Bwana Yesu asifiwe. Huyu Ana yeye aliolewa akakaa kwenye ndoa miaka 7.
Si ndio? Na baada, tuchukulie sasa, alikuwa ameolewa akiwa labda na miaka 20. Si ndio watu wa Mungu? Alafu akakaa kwenye ndoa miaka 7. Hiyo ni miaka mingapi? 27. Alafu baada ya kufiwa alienda kudumu kukaa hekaluni kwa miaka mingapi? 84. Ukichukua hesabu za kawaida hapo ni kama alikaa miaka 60 hekaluni. Biblia inasema hakukaa tu kama amekaa. Alikuwa akiomba, alikuwa akifunga, alikuwa anamwadhimisha na kumwabudu Mungu. Alikuwa amewekwa pale kuatamia kwa ajili ya ujio wa Bwana Yesu. Ina maana kwamba tunapokuwa tumekuwa wajane, immediately tunaingizwa kazini. Sijui kama mnanielewa watu wa Mungu. Kwa ajili ya ufalme wa Mungu. Leo hii mimi ukiniambia Betty, hebu nenda kwenye vijiji fulani kule Sumbawanga, katumike kwa muda wa wiki 2 wiki 3, sina kingine cha kujiuliza uliza zaidi ya kumwambia Roho Mtakatifu umeruhusu. Nikisikia amani ndani ya moyo, nafunga mabegi moto. Naangalia sasa hivi mtoto wangu anavyoniulizaga, mama, mbona kama upumziki? Nikamwambia sina muda wa kupoteza. Anasema mbona nahisi kama umetoka safari juzi, alafu hii safari tena ukuniambia. Namwambia hivi, unisamee tu sikukupa taarifa, lakini hii ni safari ambayo ilikuwepo toka miezi miwili iliyopita, na saa hizi ndio napaki mizigo na nyanyuka. Lakini mwanamke aliyeolewa sijui unamwanzaje? Wengine wanatakiwa waende mpaka kwa waume zao, yani wale watu wanaotaka kwenda kufanya huduma na mtu waende kwa mume wa shemeji, Bwana Yesu asifiwe. Tulikuwa tuna umisheni kule Sumbawanga vijijini, na mke wako ni moja kati ya watendakazi muhimu sana. Shemeji, tunaomba kibali. Inategemeana na namna ambavyo huyo mnayemwombea kibali amekaeje na mume wake huko ndani. Kama usiku mwenye akili na afahamu, jibu litakuja hapana, yuko bize na jambo lake na jambo naye la kufanya. Lakini huyu aliye mjane, okay, nitumie sentence hivi, andika. Mjane ni kwa matumizi ya Mungu. Andika hiyo sentence. Mjane ni kwa ajili ya matumizi ya Mungu. Yaani akikukurupusha usiku, nyanyuka, nenda njia panda, kaombe kwa habari ya taifa. Unanyanyuka. Unanyanyuka, hakuna wa kukuzuia. Sasa mpaka ujitambue hapo, ni lazima uwe umekaa vizuri sana na huyo Mungu wako. Sawa mtu wa Mungu? Ndio maana sitamani kabisa uchoke njiani au ukate tamaa. Kwa sababu baada ya hawa watu kuondoka, tulichonacho ni cha thamani zaidi kuliko hata wale tuliowapoteza. Nakwambia. Nakwambia. Na rafiki yangu mmoja, yeye alikuwa kila mwaka anaenda kaburini kulia. Kila baada ya miezi mitatu minne anaenda kaburini kulia. Nikamwambia, my dear, unajua anaumwaje saizi? Anaumwa. Nikamwambia kuanzia saizi sitisha kwenda makaburini. Kwa sababu kule tunakokwenda wanaamkaga. Wameenda. Wameenda na akili zao. Wameenda na mawazo yao mazuri. Wameenda na misaada yao. Hawarudi tena. Sasa unaendaje kaburini kufanya nini? Huyo rafiki yangu anasema siwezi, siwezi. Angalau niende nikaone sura. Wewe unaenda kuchukua mapepo. Unaenda kuchukua mapepo huko unakokwenda.
Ukifiwa umeshafiwa. Lakini kuna viwango Mungu anakuinua. Kuna mahali Mungu anakupeleka. Ukikaa sawasawa na Mungu na kuhakikishia mjane, kuna mambo utayafanya ambayo mume wako hakuwahi kufanya. Oh, tunamaanisha. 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 Kuna mambo utafanya ambayo hata mume wako aliyekuwepo hakuweza. Na angalia mtumishi wa Mungu hapa anaendesha mgali wa hatari. Wa hatari. Mkifika mahali wanafikiri kuna waziri kaingia. Simumpigie makofi Yesu wake. Yaani utafikiri kuna liwaziri limekuja. Alafu mimi kuna siku niliulizwa swali nikasema, huyo rafiki yako yuko serikalini ni mheshimiwa. Nikamwambia ni mheshimiwa wa Bwana Yesu. Ni mheshimiwa wa Bwana Yesu. Sielewi, lakini nataka kutilia mkazo hapo. Na kusudia kwenye moyo wako kuyafanya mambo makubwa zaidi kuliko yale ambayo mume wako alipokuwepo aliwahi kufanya. Kwa sababu inawezekana. Inawezekana. Na wala usije ukasema kwamba nimechelewa. Haujachelewa. Haujachelewa bwana, kumbe haya maisha hakuna kuchelewa. Kama maufunuo bado hayajatokea. Hey. Kama ufunuo bado haujatokea, hujachelewa bado. Ila ufunuo ukishatokea. Kuna mtu saizi namuona anachakalika na biashara, ndio anaanza biashara. Ana miaka 60. Ana miaka 60. Alafu ananiambia, bwana mdogo, njoo huku. Huku kumenoga. Ni kutokana na nini? Neno lake la ufunuo lilikuwa bado. Usikate tamaa. Una uwezo wa kufanya mambo makubwa hapo ulipo. Eti kwa sababu umeitwa mjane ndio uone kwamba huwezi kufanya vitu? Hapana. Tuliye naye ni mkuu sana. Niliandika pointi moja nikasema hivi, kwa nini tumtumaini Yesu? Kwa nini tumtumaini Mungu? Kwa sababu anazo sifa zote zilizo njema. Ndio maana tunamtumaini. Hajui kuacha watu, hajui kusengenya watu, hajui kuwafanya watu wawe fukara. Anaachilia uzima na uhai. Ndio maana tunamwamini huyu, ndio maana tunamtumaini huyu. Siweki tumaini langu kwa wanadamu, naweka tumaini langu kwa Mungu, kwa sababu anazo sifa zote zilizo njema na anafaa kuaminiwa, anafaa kutumainiwa. Ile pumzi ambayo mzazi wako hawezi kukupa, yeye anakupa. Ile afya ambayo mzazi wako hawezi kukupa, yeye anakupa. Zile pesa ambazo wanadamu hawawezi kukupa, yeye anakupa. Yale maarifa ambayo wengine wangekunyima, kwa Yesu tunayapata. Hata kama wataficha maarifa yao, hata kama wataficha mbinu zao, lakini ukienda kwa Yesu anakuinulia watu. Anasema nenda kwa Betty, liko jambo analihitaji, nenda kakutane naye kampe. Nikifika hapo siogopi mtu anaitwa mwanadamu, ila namheshimu. Weka tumaini kwa Mungu. Mwingine anasema, oh, unajua ndugu wa mume wangu, ndugu wa mume wangu wote. Ndugu wa mume wako which? Ndugu wa mume wako where? Ndugu wa mume wako huu. Unajua hawanijali. Wakujali nini? Wenyewe hawajijali. Wakujali wewe. Wenyewe hawajijali. Alafu eti umekaa unasubiri kujaliwa na ndugu wa mume wako. Eti unajua hawajaja hata kuniuliza watoto wanaendeleaje. Wewe waje wasije, somesha watoto, tutakutana kwenye graduation, wanamaliza vyuo vikuu, wamepokea madigrii, tutakutana nao kwenye maandalizi ya maharusi ya watoto. Usiangalie ndugu wa mwanaume nini kafanya. Mjane utakuwa mtoto wewe. Utakuwa mtoto. Wengine hatujawahi kuulizwa hata siku moja. Lakini wa Bwana wewe. Wa Bwana wewe. Wa Bwana. Hawana pumzi zetu wale. Nasema hivi, hawana pumzi zetu.
Hawana baraka zetu wale. Baraka zetu ziko kwa tuliyemtumaini. Majibu ya maswali yetu yako kwa yule tuliyemtumaini. Kwa hiyo waje wasije aini huu. Kuwa ngangali, ngunguli, nganganga. Huyo ndio mwanamke mjane anavyotakiwa kuwa. Ngangali, ngunguli, nganganga. Ifike mahali wanaume ukipita wanasaluti, wanasema hey, huyu mwanamke bwana amefanya 1 2 3, hata mimi siwezi kuvaa kiatu chake kwa sababu hekima na akili alionayo. Nimekataa na nataka na wewe ukatae. Madam tuko duniani tutaheshimiana tu. Nasema madam tuko duniani tutaheshimiana tu. Saizi wewe jipange sawa sawa na Bwana Yesu. Saizi wewe kaa chini mtumaini Bwana Yesu. Endelea sana kudumu nyumbani mwa Bwana. Endelea sana kumtafuta Yesu usiku na mchana. Atakuja kukushangaza, alafu hautakuja kuamini. Itabaki kusema sisi ndio wale tunaosaidiwa na Bwana. Huwa nikikaa naomba namwambia Mungu, mume wangu, sweet darling, nimechoka, nitie nguvu, nitie nguvu Baba, mpenzi wangu, nikumbatie. Haya ni maombi ambayo wewe uliye mjane ukiomba kuna namna utamshangaa Mungu. Ukimwambia nikumbatie, anakumbatiaga, anakumbatiaga. Ukimwambia nifute machozi, anafuta machozi. Alafu nasema asante kwa sababu watoto wangu wakihitaji kuita baba, wanakuita Mungu. Wewe ni baba yao, wewe ni baba yao. Nashukuru maana watoto wangu sio yatima, wanaye baba wa viwango. Usiruhusu watoto wangu wakakaa nyumbani. Usiruhusu watoto wangu wakakosa mavazi. Usiruhusu watoto wangu wakakosa ada. Mungu, somesha watoto hawa. Wewe ni baba yao, wewe ni baba yao. Usiruhusu watoto wangu wakawa mazezeta shuleni. Wewe unajua kutengeneza akili. Mwanamke uliye mjane hapa hujajua thamani ulionayo. Wakati wengine hawawezi kuomba maombi ya namna hiyo, wewe una uwezo wa kuomba maombi ya namna hiyo. Mungu anaruhusije mtoto wake kuwa taira shuleni? Mungu anaruhusije mtoto wake kuwa mkia badala ya kuwa kichwa? Namwambia Mungu, usiruhusu watoto wangu wakawa mikia. Wewe ni baba yao, sina mume mwingine ni wewe. Kumbatia hawa watoto, ondoa aibu. Na kuna ile kawaida waume zetu wakiondoka wanasema tutashindwa, watoto tutashindwa kuwalea. Hayuko mwanamke hapa anayeshindwa kulea. Maana yake Mungu ametupa huo uwezo wa kulea, na wala usikubali yafutage hayo maneno kwenye ulimwengu wa roho, maana usipoyafuta yanaishi. Kwamba sasa watoto watamsumbua, baba yao hayupo. Hey, watoto watamsumbua kweli, sio wa kwetu, sio wa kwetu. Wa kwetu hawatasumbua. Jua kiwango ambacho Mungu amekupa. Ione hiyo position ambayo Mungu amekuweka. Liko tumaini, liko tumaini, liko tumaini, liko tumaini. Usitake kujikwepesha kwenye majukumu ya kijamii eti kwa sababu wewe ni mjane. Uonyeshe ubabe wa Mungu uliye naye kwa wewe kuchangia zaidi ya hao walio na waume zao. Nimeongea loud and clear. Waonyeshe ya kwamba Mungu uliye naye ana fedha. Sio kwa sababu umefiwa na mwanaume kila mchango unasema mimi ni mjane. Hey. Natamani saa hii twende mbele za Mungu. Mwambie Mungu, nimekaa sana kwenye unyonge, sasa yatosha. Nimekaa sana kwenye unyonge, sasa yatosha. Nahitaji nguvu mpya. Jivue gamba lolote ambalo ulikuwa nalo. Tulitangulia hapa maombi ya kwamba kama unajikuta una uchungu, una huzuni, zikatae hizo huzuni, kataa uchungu. Vua hayo magamba. Leo tunayaacha hapa. Na nataka niwahakikishie watu wa Mungu, ukimaanisha ndivyo inavyokuwa. Hakuna muujiza namba 2. Hatutoi mafuta, hatugawi chumvi. Tunakupa neno La Yesu. Ukilichukua neno ukaliweka kwenye matendo, mambo yanatokea, mambo yanakuwa. Chukua hili neno hapa, acha kila kitu. Alafu Mungu, mwambie Mungu, wewe ni mume wangu, sitaogopa kuanzia leo. Wewe mimi nimekuambia niliachwa na deni la milioni 750, umeniuliza nililipaje? Vingine tutakuwa tunaendelea kusimuliana mbele ya safari. Saizi niko huru. Naburudika, naburudika ndani ya Yesu, naburudika. Utakiwi kuwa na stress eti kwa sababu ni mjane. Unaweza kuomba. Naomba tuimbe ule wimbo unasema, moyo wangu tulia, tulia kwa Bwana. Moyo wangu tulia, tulia kwa Bwana. Moyo wangu tulia, tulia kwa Bwana.
Moyo wangu tulia, tulia kwa Bwana.
Moyo usilalamike, tulia kwa Bwana.
Moyo wangu tulia, tulia kwa Bwana.
Moyo usilie sana, tulia kwa Bwana.
Moyo wangu tulia, tulia kwa Bwana.
Moyo usifadhaike, tulia kwa Bwana.
Moyo wangu tulia, tulia kwa Bwana.
Usemeshe moyo wako utulie kwa Bwana. Moyo usilie sana, tulia kwa Bwana.
Moyo wangu tulia, tulia kwa Bwana.
Kwa Bwana liko tumaini. Moyo usitapetape, tulia kwa Bwana.
Moyo wangu tulia, tulia kwa Bwana.
Kataa mahangaiko ya moyo, uambie utulie kwa Bwana. Moyo usihuzunike, tulia kwa Bwana.
Moyo wangu tulia, tulia kwa Bwana.
Ingia kwenye chumba chako cha ndani. Moyo usilie sana, tulia kwa Bwana.
Moyo wangu tulia, tulia kwa Bwana.
Natamani unyoshe mikono yako. Naongea na wajane walioko hapa. Likawe ni ombi la moyo wako kutamani ya kwamba leo Mungu anakubadilishia maisha. Kutokuogopa mazingira ulio nayo, kutokuogopa zile taarifa ambayo unazokutana nazo. Tunataka kuvishwa nguvu mpya leo ya kuweza kukabiliana na hayo mazingira. Mimi sijui, lakini Yesu anajua. Mahali ulipo na njia unayopita Yesu anajua. Na kuna namna anayotaka kukutoa mahali ulipo na kukupeleka kwenye vile viwango ambavyo yeye anataka. Asante Roho Mtakatifu. Asante Roho Mtakatifu. Ninakushukuru. Siku ya leo umenikumbuka. Nimepita mahali ambapo nimelia sana. Wakati mwingine nilihisi kuchanganyikiwa, lakini leo umenitokea kwa upya. E Bwana, ninakushukuru kwa neno lako, maana umelituma ili liniondoe kutoka maangamivu. Kuanzia sasa, kuanzia sasa, kuanzia sasa, natamka ya kwamba kila vazi zito nililovikwa kutokana na maisha niliyo nayo ya ujane, ninalivua kuanzia sasa kwa jina la Yesu. Ule uzito niliokuwa nao wa kushindwa kuendelea kutokana na maneno ya watu wanayoyasema juu ya ujane, ninayavua kuanzia sasa kwa jina la Yesu. Moyo ulikandamizwa kutokana na yale mashutumu ya ujane, Kuanzia sasa, kuanzia sasa ninayavua hayo mashutumu kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu, uliye msaidizi wangu, uliye msaidizi wangu, na kuomba kuanzia sasa, fanya jambo jipya ndani yangu, huisha tena nafsi yangu, huisha tena moyo wangu, niweze kujua ile thamani ambayo Mungu amenipa kuanzia sasa. Kwa jina la Yesu ninakataa hali yoyote ya kujionea huruma kwa damu ya Yesu na kwa jina la Yesu. Nataka kila mmoja nenda mbele za Mungu, anza kukataa hayo mazingira ambayo yalikuwa yamekushikilia na ukajiona ya kwamba wewe ni mtu duni, ukajiona ya kwamba wewe ni mtu ambaye hauwezi, ukajiona ya kwamba wewe ni mtu ambaye umeshindwa. Nenda mbele za Mungu kuanzia sasa, yakatae hayo mazingira. Mazingira mengine tumekutana nayo kutokana na yale maneno ambayo wanadamu wameyaachilia juu ya wajane. Kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, tunajivua hayo mavazi, mavazi ya mashutumu, mavazi ya dharau, mavazi ya aibu ambayo shetani alituvika kutokana na mazingira ya ujane tulio nayo. Kwa jina la Yesu. Rapo sekeri amanda. Wewe ambaye umeolewa, endelea kunena kwa lugha, endelea kunena kwa lugha. Usinyamaze kimya, endelea kunena kwa lugha. Tumekuja mahali hapa, kuna mahali tunataka tuchomolewe. Tumekuja mahali hapa, kuna mahali tunataka tutolewe. Usinyamaze kimya, omba. Yuko Mungu aliyetusaidia, hata wewe atakusaidia. Yuko Mungu aliyetuwezesha. Mwanamke uliye mjane, omba. Na wewe uliye na mume, nena kwa lugha. Mwambie Bwana aendelee kukutunzia hao walio waume. Rabo sakarianda rabasaka. Yale mapepo ya kukatisha tamaa, yale mapepo ya kuturudisha nyuma, tunayakemea, tunayakemea kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Achia wajane hawa, achia wajane hawa, achia wajane hawa kwa damu ya Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo. Hali ya kuchanganyikiwa, hali ya kuchanganyikiwa, ninaiondoa, ninaiondoa, ninaiondoa kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu. Rabo sekerianda kerebe saka rapakaina. Mwambie Yesu akuvike nguvu mpya, mwambie akuvike nguvu mpya, mwambie akuvike nguvu mpya. Wewe ni mshindi zaidi ya washindi, wewe ni mshindi zaidi ya washindi. Yesu ajivunie wewe anapotazama duniani. Yesu ajivunie wewe anapoangalia kwenye mtaa wako. Yesu ajivunie wewe anapoangalia kwenye familia yako. Yesu ajivunie wewe anapoangalia kwenye kanisa lako. Yesu ajivunie wewe. Mwambie Roho Mtakatifu, wewe uliye msaidizi. Mwambie Roho Mtakatifu, wewe uliye msaada wa kweli, ninaomba nguvu, nivike nguvu, nivike nguvu. Raposaka.
Katika jina la Yesu Kristo, endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba. Ita nguvu za Mungu. Mungu akutie nguvu, Mungu akutie nguvu, Mungu akutie nguvu, Mungu akutie nguvu. Omba uongezewe nguvu tena, nguvu mpya ndani yako, nguvu mpya ndani yako. Omba nguvu mpya ndani yako, omba nguvu mpya ndani yako, kuhimili, kustahimili katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Omba, ita nguvu za Mungu ndani yako, ita nguvu za Mungu ndani yako katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Rokoraba shantaraba sekaka rikorobo shekekeriabasaka rikorobo santa, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu. Kanda raba shekekeriabasaka andorobo koraba shekeke rikorobosaka rikorobosaka.
Endelea, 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 endelea.
Rikorobosaka rikorobosaka katika jina la Yesu.
Omba kwa jina la Yesu. Omba, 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 omba. Omba, kataa hali ya kukata tamaa ndani yako. Kataa hali ya kuchoka njiani. Kataa hali ya kukata tamaa kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Usikubali kukata tamaa. Maadam bado unaishi, maisha yapo yanaendelea. Maadam bado Yesu yupo, maisha yapo. Utasimama tena, utasimama tena. Hata kama ulianguka, unaweza kusimama tena. Mwambie Jehova mchana wa leo, tengeneza kwa upya maisha yangu, nivike nguvu na ujasiri, niwe mwanamke hodari kama simba jike, kama simba jike anayewinda mawindo yake. Usiendelee, endelea, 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 endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba. Kataa, kataa hali ya kukata tamaa, kataa hali ya kuchoka, kataa.
Utiwe nguvu, utiwe nguvu, utiwe nguvu, utiwe nguvu, utiwe nguvu, utiwe nguvu, utiwe nguvu kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo. Mtakeni Bwana na nguvu zake, nguvu za Mungu zikashuke ndani yako, zikashuke juu yako, hakuna kuonewa, ukathibitika katika haki, ukakae mbali na kuonewa katika jina la Yesu Kristo. Damu ya Yesu ikanene mema juu ya maisha yako, juu ya uzao wako, katika jina la Yesu Kristo.
Yes, Lord.
Asante Bwana. Asante Mungu mtakatifu. Haleluya. Haleluya. Kwa hiyo nakusihi katika jina la Yesu kabisa, ingia kwenye grupu. Kwenye grupu hilo litakuwa ni kwa ajili tu ya mambo ya kimungu, sio kitu kingine. Mungu aliye hai atubariki sana. Karibu mwenyekiti wetu. Haleluya. Huyu mama anaitwa Kisa Mbushi. Yeye ndio mwenyekiti wa huduma. Amen. Amen. Sisi mbali na hii huduma ya wajane, tunafanya sana huduma za vijana, hasa mabinti. Na Mungu akipenda, tarehe 9 mwezi wa 12 tutakuwa na huduma ya mabinti. Amen. Ya siku hii tu moja. Kwa hiyo kama una binti huko, muandae. Amen. Lakini tuombe. Tumeambiwa wajane ni watumishi. Kaza kuomba. Amen. Haangamii mtoto, hawaangamii sijui wajukuu, na hata sisi hatuangamii. Tupo ndani ya Kristo. Haleluya.
Haleluya! Nataka kusikia sauti moja yenye kishindo. Na hicho kishindo kikitoka hapa ni mwendo wa kishindo tu. Kishindo cha wakoma. Kumbe yuko mwanamke mmoja tu aliyeinuliwa asubuhi hii ya leo. Analibiringisha lile jiwe lililokaa kwenye huo ujane. Haleluya! Piga makofi kwa Yesu. Piga kelele kwa Yesu. Piga hicho kigelegele cha Yesu. Mshangilie Bwana kwamba liko tumaini kwa mti uliokatwa, kwamba unachipuka tena, na matawi yanayochipuka mnajua yanavyopendeza, mnajua yanavyoonekana muonekano wa tofauti, maana yanachipuka. Kuna wakati ukiona kisamvu kimekuwa kirefu sana, unakata ili kichipuke tena. Sasa liko tumaini kwa mti uliokatwa kwamba unachipuka tena, kwamba ni wewe unayechipuka. Hautakuwa kama ulivyokuwa, utakuwa wa tofauti. Kuna jambo litaonekana, kuna jambo litaonekana, na kila jicho litaona kwamba kuna sehemu inapendeza ya mwanamke mjane huyu. Haleluya. Tuombe. Baba yetu na Mungu wetu, mfalme wa wafalme, Bwana wa mabwana, uketie mahali pa juu, sirini palipoinuka, tuna kila sababu ya kukurudishia shukrani, tuna kila sababu ya kukurudishia utukufu. Asante Mungu kwa sababu tumeuona wema wako, tumeuona ukuu wako, tumeona Mungu vile ambavyo umetuvuta karibu wakati tulikuwa mbali, tulijitenga pengine na uso wako, lakini kwa jinsi ambavyo wewe ulivyo mkarimu, ukamvuta kila mama aliyeko mahali hapa, ukamvuta kila mwanamke aliyeko mahali hapa, ukamweka karibu, ukampa neno la amani, ukampa neno la furaha, ukampa neno la tumaini, ukampa neno la ushindi. Mungu, tuseme nini kwako? Tunaomba kuyaishi haya maisha ya Bwana. Hatukuja hapa kuigiza, Hatukuja hapa kusikiliza, tumekuja kusikiliza na kupokea. Tumekuja kupokea na kuyaishi haya ambayo Mungu umetufundisha. Tusaidie kwa kila mmoja Bwana kutembea kwenye ule neno ambalo limepita katikati yetu, kwenye yale mafundisho ambayo yamepita katikati yetu. Asante Bwana, kwa sababu tutakapokuwa tukitoka hapa hatutakuwa kama tulivyoingia, maana tumeliona jambo jipya kwenye maisha yetu. Ninakushukuru kwa ajili ya watumishi wako uliowatumia usiku hii ya leo, ukaweka maneno yako katika vinywa vyao, ukaweka utamu katika yale maneno, ukaweka na uponyaji katika yale maneno, ukayavuvia nguvu ya Roho wako Mtakatifu, nasi ukaunganisha connection yako ya rohoni, tukapokea, tukasikia, tukaelewa. Tunakushukuru e Mungu. Wabariki wanawake hawa, maana Mungu wamekuwa sababu ya kupokea zile siri zilizofichwa katika hazina yako. Huwabariki na uzao wao. Bariki kila aliyeko mahali hapa, bariki na uzao wetu Bwana, bariki na kazi zetu, bariki na mawazo yetu, bariki Mungu na kila Bwana ambalo umekusudia kwetu lisitupite. Tunapotoka mahali hapa e Bwana, utembee nasi Mungu, utembee nasi Bwana, huku tukiwa na imani, huku tukiwa na tumaini, huku tukiwa Mungu na viwango vipya na viwango vingine, ukatufikisha salama tutakapotumia vyombo vya moto, tutakapotembea kwa hatua za miguu Bwana, ukatembee pamoja nasi, ukawe wewe ni nguzo yetu, ukawe wewe ni kiongozi wetu. Wabariki watoto wako waliokuwa wakisifu na kuabudu mahali hapa, waliokuwa wakiongoza kwa nguvu ya malaika wako, kwa nguvu ya Roho Mtakatifu. Wabariki kwa muda wao, wabariki kwa utayari wao, wainue e Bwana, maana hiyo ni nafasi yao ya kukutumikia ili kujenga ufalme wako e Mungu. Tunakushukuru kwa ajili ya hii madhabahu tulioitumia siku hii ya leo. Asante kwa ajili ya watu wa eneo hili kwamba walitupa nafasi, kwamba walitupa kibali. Tunashukuru Mungu, tunarudisha sifa na utukufu katika kiti chako za enzi. Ukawabariki Mungu, ukabariki mchungaji, ukabariki wazee wa kanisa, ukabariki Mungu waumini wa kanisa hili, ukawainua e Bwana, ukawabariki e Mungu, ukawatendee e Bwana. Tunakurudishia heshima, sifa na utukufu. Tunakataa kila roho ya malipizi katika jina la Yesu Kristo. Kisasi cha adui hakitakuwa juu yetu, kisasi cha adui hakitakaa kwetu. Tunakataa hicho kisasi, tunakataa hiyo hasira yake, tunakataa hiyo ghadhabu yake, bali wewe Kristo utakuwa upande wetu, na wewe ukiwa upande wetu hakuna aliye juu yetu. Tunakushangilia. Asante hata kwa ajili ya hizi sadaka, ni ishara ya kusema asante. Hebu mshangilie Bwana tunapoahirisha kipindi hiki. Haleluya.